Kitu moja najua about nyi mafans wa Buruklyn Boyz, nyi wote ni fake.
Mimi na kitu najua, Buruklyn Boyz wakiachilia diss track ya tatu, tumesahau manati walai. Walai tumesahau Toxic Lyrikali manze.
Na kitu ingine, Toxic Lyrikali ndo wanafanya wana sound relevant saa hizi.
Hiyo ni kama kurusha mawe stenje alafu useme una makosa buda. Ni mbaya, chude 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 genje.
Denzel amedrop ni mbaya, ati fully bad kijana unique, ati body unit ni mbaya.
Doba siku zote mboka doba eh. Nimechekia mafans wa Buruklyn mapararira mdomo mko na hii mdomo mngekuwa mmeweka leo kazi ya mdomo huko hivyo kutoka last year Buruklyn wangekuwa. Mimi hata nilikuwa nishasahau kama kuna taitwa Buruklyn. Kama si msanii wetu kumtaja ati Buruklyn hivi sasa ndo sasa wamekuja kushine. We last year ulikuwa unaongelea Buruklyn Boyz. Sasa uko na pararira hapa eje eje.
Nakwambia hiyo ni beef of the season. Yani hiyo beef ni moto. Unajua hata kitu inafanya hiyo beef inabamba ni nini? Mazejo si scripted. Si kama hizi mabeef zingine unaonaga watu wanakuwaga wamepanga zi. Hii si scripted na ndio ujue si scripted. Au sikijua watu walipatana doni, walinyukana. Watu walinyukana. Sasa kitu ingine inabamba zaidi ni ati eh? Hii side moja ikitoa ngoma au sikijo hata wiki haiishi, huu mwingine anarudisha, hii side ingine tena inatoa. Yani mazejo tunakuwa entertained vi deadly mazejo. Big up to both parties, big up to both parties mazejo. Mziki inafaa kuwa hivyo, lakini jo msipigane physical tena, sawa? Physical haisaidiagi mahali popote, vita physical haisaidiagi, sawa? Endeleeni hivyo hivyo.
Mngeweka leo kazi ya pararira kutoka last year, vijana wangekuwa wamepata mboka, si ndio? Wangekuwa sasa wameinuka. Yeah. Lakini sasa msikuje kutuwekea mboka yenu saa hii. Ama aje mboka doba? Mboka doba. Sasa tunawaambia aje paka uvundulu. Jua na bonga bonga nini wenu wa kitambo. Mimi hata sikumbuki hata ngoma yako ya mwisho. Hata sikumbuki wewe ni ulikuwa unabamba nikiwa form, hata sikumbuki, sikujui hadi. Watu wa Buruklyn hii pararira muache, sawa? Kama si Toxic kutaja Buruklyn sasa hata wangekuwa sikiki. Mboka doba siku zote.
Na nilikuwa nimesema Toxic Lyrikali ukiachilia hiyo diss track ya pili alafu tuone ni Waganis. Mimi naye nakwambia ukweli, siwezi kuficha ati yeye ati yuko sawa nini nini. Umeachilia diss track mbili lakini bado hatujasikia uzito manze. Achana na vijana wanaitwa Buruklyn Boyz. Hawa vijana ni wakali manze, chude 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 genje.
Angalia doba zao, si ndio moja imefika mita nusu mita, hiyo ingine inasonga kasi chinje master zingefika hapo. Nyi mafans ni fake. Hata views mingi mnapata, usikini zetu si mafans wa Toxic kusikiza ujinga yenyu. Nyi mafans kwanza mtombo, hakuna kitu mna support mnisa wenyu. Nini kubonga bonga mna hype akishatoa, lakini mjuaje hizo doba si ndio tunasongesha sisi. Hakuna siku mdai ati hakuna siku mdai sukuma Buruklyn, lakini venye ameanza diss ndio mmeanza kujifanya tio Buruklyn Boyz siku zote. Nyi mafans nyinyi fake, pigiririweni stima stima kitu gani? Stima tunakata genje sana saa ngapi? Cheni ujinga.
Buruklyn Boyz vs Toxic Lyrikali. Hiyo ninjas, yani dem yako hata ajui kama We Are Nubian ametoa wimbo, hata ajui kama Sanaipei Tande ametoa wimbo, hata ajui kama Antauri wa Tajiri ametoa wimbo. Ana follow hii maneno ya nini eh, vijana wa 58 B-Boys na Denzel vibaya sana. Ni nani hao mna date? Ah, nani mna date? Wanafuata maneno ya beef. Wanajua mpira kila kitu. Hao ambao wanafika stopover bado wanunue snacks, wananunua KC Ginger. Na nasikia kuna kengine kametokea pia. Ka Captain Morgan kengine ka watermelon. Hizo ndo ni nani hao mna date huku nje? Wana invest so much na maneno ya can you be a lady? Young woman, the lady with the tattoo on the thighs. Can you be a lady? We, buddy, ni nini? Anyway, Toxic aliambiwa akipata E sijui ataambia nini mama. Alafu Toxic akasema niliwa E na sijali nitaambia kenye nitaambia mama. You know why? Nilihepa class nisaidie bills mtaa. Wewe ukibuy hiyo ngodha na ishi maisha ya Gotham. Eh, hivyo ndo Denzel amesema. But Denzel anapiga vijana wawili pressure. But I hope the beef is good. It's doing good. It's doing good. The beef is doing good. Bora tusifike tusikue physical, it's doing good. I can't pick sides right now. Like I mean, one out of two am I picking sides? Yo ninjas baddest. Dem yako ndo tulikuwa tunaongelea masaa yote.
Wambatayo Kanairo Ole naye lazima ni banjez. Ole naye nimejangosforio mzaski.
Nadai kubanjes juu ya Manyagude. What is Manyagude? Manyagude ni beef za Kimbwakni, za Kishebedu, za Kinyonyoi. Mnatrisiana zile vibe za wadie za jam session. Jana kurao unaweza sikia rivi yangu Jodinga mrenga yake windscreen onge. Juu ya nini? Beef za umbwakni. Toxic Buru. Toxic Buru Boys. Toxic we una monchong piwa Far East. Buru Boys mna monchong piwa Buru. Nyitsi nyi wa mbwegeje ni wakumwokre lakini iko banati. Wadie ilikuwa Mbogi Genje vs Gota City. Na watu wakatoka Siaka. Na bado ikaleta Ngosforio Manjegulu akakuwa involved. Inadisi ya vulai musare unyonyoi na ufarbur ulipa. Disnaini kwa mnite mbanjes toeni machun. Chuni anzakwa yenye nimezasikia toxic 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 garbage waste. Inaitwa ona nao huko roe. Yakina Buru stima stima. Toxic kweni jichami. Wena banjes na we jueni jichami. Weni jichome jimasku mbaya sana. Hii bifi ndaksus tu hapo kwa mneti. Unyoroshe ama boy kani kuwanyorosha kwa mirista. Mirista nezi mwokre kumwokre. Juu tayari we ni mbadadan. Buru pia ni CM. Afula mdiglop majembe naweka mawe. Wamepigwa mita mita juu ya hiyo beef, lakini beef yao wameiweka into entertainment. Ilete kichele. Na naonyi wote mko isa kutoka kumonchong block. Bado Toxic kuja Monchong block. Bado Buru amja Monchong block. Kumonchong block ni kuishi lavish. Vula yako inakaa kaya mzunye. Mna diglo. Omolo. Wese nayo unaweza kuwapa promoter. Unaweza zaski, unaweza weka mavases, mabato. Mi naye nadai kuku hapo mi ndo MC ni nini nimeshika ma na intro maduction. Weka ama yote wazozane hapo kwa mneti. Waroroe. Isikuwe mbaya. Wewe unadai ingi siku zombo wewe ni King of East. East ni yetu si ombo. Rap battle. Weke rap battle. Warushe mamirista tu diglop nani ni mbad. Si lazima maviding. Maviding tumeachia majembe na weka mawe. Hao ndo tumewaachia wapigwe mitaza. Nyinyi wenengri mokrini murushe za midomo. Mouthing. Yap yap za kidocho lai. Wambatayo. Si ati kila saa mnatriziana. Kwani nyinyi ni mapikini? Mshageuka mapikini.
Inakuanga all fun and games kuongea hapa kwa internet until majamaa wa kuround walai. Majamaa akisha kuround ndo unajuanga hujui. Nilikuwa nimecheki hapo Furthermore akiongea kwa Ogaobinna, anasema vile majamaa walimround kabidi yeye ameingia ingia. Alafu unajua unapatanga at your vulnerable point yani, una get. Hiyo ndo time unakuanga uko solo. Ama ndo time yani haunanga mbogi, unasikianga tu majamaa washafika. Na kama kwa hii beef ya sahi ya Toxic na Buruklyn Boyz, nilionapo video fulani Doni waliround sijui nani, kuna jamaa fulani alipigwa sijui na nini. Wa, nakwambia huyo boys sahi hata hizi toka nje. Basi sahi mkando imeshika moto. Juu nimeona kuna line fulani hapo hiyo yenye kila msee ameongelelea. Ati ukipata hii tena utaambia mam nini? Utaambia mam nini? I hope tu sasa msee ako kwa jikoni juu anachonga juu. Hii lazima tu areply. Lazima tu areply. Asipo reply, gangster points zake zitashuka, wasee wataacha kumsikiza, una get. Juu kwa rap lazima kuwe na ile ugangster yani, una get. Yaani ndio kila mtu sasa ana anticipate. Na Toxic akireply hivi, Buruklyn Boyz pia niko sure kwa jikoni watatoa tena ingine. So hii beef ndio iishe, labda msee mmoja ashikwe ama mtu mmoja sasa achoke aseme eh, by the way mimi nimesare. Na mwenye atasari, gangster points zake zitashuka forever. Hata haikuja kuambia msee shit wala. So chini tu tungoje. But anyway, vile tunasemanga, anyway watu wanashikana mashati. Mali watu wanatupa mateke nini nini, we must be there. We will be there hata mtu akushow nini, wewe usiaibike kukua hapo. Lazima uko hapo ku witness yani, una get?
Mzee, nimeona hii comment yako nikaona this is lack of knowledge. Hii ni lack of kuunderstand grau, sawa? Uko hapo unasema ujiona B-boys kwa street rap. Hujajiuliza ni kwa nini? So tumia tu knowledge yako, tumia tu akili. Uto mtu boys kwao kulikuwa na kichele. Kwani uone uto mtu boys wa mabombe kwao kulikuwa na kichele. Ndio maana kuna siku ngewepata street rap na walikuwa na afford pesa ya kwenda studio na video. Kwani vitu zingine tu ni vitu za kuona. Ukiangalia pande ingine unaona yenyewe mtu msee ni kujituma, amejituma, amekuwa aking'ang'ana, anaenda places to places kujisell. Yo grow anaenda kupiga street rap msee. Ameenda kujisell, kujiuza. Unaona? Mtu ameenda kuleta utajiri kwao. Kwao kujai kuona utajiri. Mtu ampeleka utajiri kwao. Ameng'ang'ana mpaka akaleta utajiri kwao. Wale maboys wengine walikuwa na utajiri kwao already. So sijui ni knowledge tu, ni kuangalia. Na hii story na kuomoka ati nimekuwa nikipiga street rap na siomoki. Acha nikwambie beshte yangu. Mimi hata kile take up to 2030. Ndaomoka tu msee, ndaomoka. Itajipa na ndasikika. Na utanisikiza hadi kwa keja yako. Mimi nakwambia hadi utanisikiza kwa keja yako. Si ati nakung'ora. It's just a matter of time. Kila mtu ako na mpango yake. Mungu amenipangia mpango yangu tu vizuri, amesema tu ile siku treki ni hiyo siku. Hiyo siku ni hiyo siku. So tulia. Hatuna shapre. Hatuna sharp. Mimi bado kijana mdogo, sijazeeka. Mimi bado kijana mdogo. Taomoka tu. Zero pressure.